Majira ya saa 6 na dakika 55 ilitua ndege ya shirika ulilolitaja la Air Excel ikitokea Arusha, na ilitua ikiwa na abiria wawili pamoja na rubani mmoja, na ilitua hapa kwa lengo la kuongeza mafuta ili kuendelea na safari ya kuelekea Katavi. Na abiria hawa walikuwa ni abiria wa kigeni, walikuwa ni watalii. Baada ya kutua hapa, abiria walitoka nje ya ndege kama taratibu zetu zilivyo kwa ajili ya kuongeza mafuta, na rubani mwenyewe alitoka nje ya ndege na alitoka kabisa kiwanjani kwa maana ya eneo la airside akaelekea nje kama kunyoosha miguu na kupunga upepo. Baadaye rubani alirudi kwenye ndege yake baada ya ndege kuwa imejazwa mafuta na aliwasha engine. Baada ya muda mfupi wale abiria wawili walisikika wakiomba msaada, na kulikuwa na abiria na rubani mwingine wa ndege ya shirika la Zantas alikuwa amepaki pembeni yake, yani ndege zilikuwa zimepaki sambamba. Kwa aliwahi akafungua mlango wa ile ndege na akazima engine, akamkuta rubani kama amepoteza fahamu. Lakini wakati huo bado ndege ilikuwa kwenye maegesho, ilikuwa haijaondoka. Kwa alipomkuta kwenye hali ile, alishirikiana na staff wa hapa kiwanjani kwa haraka sana wakamtoa kwenye ndege na tukamkimbiza hospitali iliyoko jirani, hospitali ya Malolo. Na alipofika hospitali pale alianza kupatiwa matibabu na vipimo mbalimbali, lakini madaktari wataalamu wa afya wanasema pressure ilikuwa juu sana, kwa maana ya pressure ilikuwa juu sana. Kwa waliendelea kumpa matibabu, lakini baadaye rubani alionyesha kwamba hali yake haitengamai. Kwa hiyo walimpeleka kwenye vipimo zaidi, ambako walifanya vipimo vya CT scan na wakasema kutokana na shinikizo kubwa la damu ilionekana kama kuna damu fulani imevuja kichwani kwa ndani. Kwa hiyo madaktari walishauri ni bora wakampa referral aweze kwenda hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa wakati huo na sisi hapa kiwanjani tulifanya taratibu za kuwasiliana na shirika la Air Excel ambao walituma ndege nyingine kwa ajili ya kuwachukua abiria waliokuwepo wamebaki hapa, lakini baadaye pia walituma ndege kutoka Arusha, ndege ikiwa na madaktari kutoka shirika la Arusha Medivac kwa ajili ya kuja kumchukua rubani huyo kumpeleka Dar es Salaam hospitali ya Aga Khan aweze kwenda kuendelea na matibabu. Kwa majira ya kama saa 11 jioni ndege hiyo ilitua saa 11 na dakika 5 hivi. Kwa hiyo rubani yule alichukuliwa pale hospitali akiwa chini ya uangalizi kwa maana ya ambulance, alikuja na ambulance hapa na akapakiwa kwenye ndege pia akiwa chini ya uangalizi wa madaktari, lakini wakati huo bado hali yake ilikuwa haijarudi, bado alikuwa hana fahamu. Kwa baadaye alipakiwa kwenye ndege akapelekwa Dar es Salaam. Kwa alipopelekwa Dar es Salaam majira kama ya saa 1:30 hivi tulipata ujumbe kutoka kwa mmoja ya kiongozi wa shirika la Air Excel akitushukuru kwa hatua mbalimbali tulizochukua kwa ajili ya kuokoa maisha ya mpendwa wao huyo, lakini alituambia kwamba muda mfupi baada ya kutua uwanja wa Dar es Salaam Julius International Airport, rubani yule alikuwa kwa bahati mbaya amepoteza maisha.